Kesi ya kutafuta muafaka wa ni wapi atakakozikwa mzee Nathan Waliaula Munoko iliyofikishwa mahakamani Desemba tarehe 31 na iliyokuwa imeratibiwa kusikilizwa Jumaa Alhamisi hii ama iliyoratibiwa kusikilizwa tarehe 2 Januari Alhamisi ya leo itasikilizwa na kuamuliwa hapo kesho Ijumaa tarehe 3 katika mahakama ya Milimani kule jijini Nairobi, kama anavyotuarifu sasa Leonard Shebe Wamalwa.
Okay, all right, okay, yes, I see.
Kesi hiyo iliyowasilishwa mahakamani na vijana wanne wa mzee Munoko akiwemo Agri Waliaula Munoko, Hama Wanjala Munoko, Edward Situma Munoko na Charles Walimbwa Munoko kupitia mawakili wao Shiramba Etemere na Wanjala Bwire ilisikizwa Alhamisi hii, ambapo wanne hao wanataka hatua ya mjane wa nne wa marehemu Bi Doris Imbiti Munoko asiruhusiwe kumzika marehemu katika shamba lake la Nalwa Farm katika eneo la Endebess katika kaunti ya Trans Nzoia kulingana na desturi na tamaduni za jamii ya Bukusu.
The burial that the defendant is intending on burying on Saturday is at a wrong site. Excuse me, intends to bury at her homestead, the homestead of the fourth wife in Nalua Farm in Endebess, Kitale. You know, we submit that will egregiously contravene the settled customary law attending the deceased burial.
Mawakili wa mjane huyo Cyprian Wekesa na Eric Masafu walipinga vikali kesi hiyo mbele ya hakimu Festus Terer, wakisema kuwa tayari mzee Munoko alikuwa ameandika wosia ya jinsi atakavyozikwa na wapi atakapozikwa mnamo mwaka 2015, ikibaini wazi kuwa atazikwa katika shamba lake la Nalwa Farm katika kaunti ya Trans Nzoia, kinyume na vile wanawe wanataka azikwe katika sehemu ya Kolani katika eneo bunge la Sirisia katika kaunti ya Bungoma.
The deceased, Your Honor,
Yes.
expressed wishes in a will that was written in 2015. That material disclosure was not brought to you. We have brought it to you in the supporting affidavit of the widow at page 103 to 106 of the annexures. So that already sets a contradiction of what Learned Counsel has been submitting. These wishes were further expressed orally to two sons. One of them is the fourth plaintiff, and Ronald Munoko, who has sworn an affidavit. And the spot of burial was pointed out in Nalua Farm.
Wakili Wekesa aliongeza kwamba kesi hiyo tayari imeathiri mipango ya mazishi ambayo ilikuwa imeanza, ambapo mzee huyo aliyefariki mnamo Desemba tarehe 19 mwaka uliopita wa 2024 akiwa na umri wa miaka 102 alitarajiwa kuzikwa Jumamosi hii tarehe 4 mwezi Januari mwaka huu wa 2025 katika shamba lake la Nalwa Farm Endebess, huku jamii yake wakiwemo wajukuu wakiwa wamejiandaa kumlaza mpendwa wao na kurejea kazini katika sehemu mbalimbali za taifa hili na kote ulimwenguni.
We urge you not to extend the burial rights of the late Mzee Nathan Munoko. The burial rights have been stopped midway. Children of the deceased, grandchildren of the deceased, have to return to their places of work, their places of abode.
Hakimu Terer sasa anatarajiwa kuamua iwapo ilani ya kusimamisha mazishi hayo itaondolewa Ama itaongezwa muda jinsi wawasilishaji wa kesi hiyo wanavyotaka.
I hear you. So let's deal with the application tomorrow morning at 8 a.m.
Leonard Wamalwa, West TV, kaunti ya jiji kuu la Nairobi.